Zaidi.
To the neighboring Kirinyaga County, where the county government of Kirinyaga is undertaking the completion of 19 dispensaries projects across the county. The projects, which were left incomplete by the previous regime, are aimed at boosting the provision of primary health care in the county by enhancing accessibility for thousands of residents who have been traveling long distances to get treatment for diseases. The dispensaries are now at various stages of completion, with some of them being furnished. While on an inspection mission to some of the projects, Governor Anne Waiguru said that the ongoing works are expected to be completed within the next 3 months. Among the facilities lined up for operationalization are Joshua Mbae Laboratory, Kiamugumo, Kiandae, Kiamwathi, Kavote, Daba and Kianjiru dispensaries, among others. Residents from the areas where the projects are coming up are now optimistic that their suffering is about to come to an end.
Some of the stalled dispensaries within the county of Kirinyaga. Currently, we have a number of around 19 dispensaries that we are completing. These are dispensaries that had been installed from the last regime, and we have taken it up to ensure that the people of Kirinyaga benefit from the services of these dispensaries once they are complete.
Na furaha kwa sababu tumeshikana na governor na ni vizuri kushikana na serikali. Na niambie watu wangu, vile niliamua uamuzi wa kushikana na serikali, niliamua uamuzi mzuri kwa sababu tuko na project kama Kavuti Dispensary inaendelea. Tuko na project ingine ambaye ni Musagara Dispensary pia itakuwa inaendelea na itamalizika. Na ni vizuri kushikana na governor kwa sababu yeye ndiye ako na pesa ya county na ndiye anaweza kutumalizia hizo projects.
Tukiletewa laboratory hapa karibu, karibu tungefurahi sana, manake itatusaidia. Manake mtu daktari akiambia mtu aende apimiwe, tunaenda mbali Kiamutugu, Gasiongo au Kibugu, na saa ingine tunaenda kwa private, na umetumwa kwa private na una pesa au huko unaenda Kiamutugu ni transport utatumia. Kwa hivyo ikiwa hapa karibu kama hii ya Joshua Mbai tungefurahi sana, maanake mtu anapimiwa haraka na anarudi kazini yake.
Na kusema ukweli tuko na shida sana sana, na ndio tunaomba serikali ikiwezekana hizi hospitali tumalishiwe bila kupoteza wakati, hata kabla ya uchaguzi ukunje, juu tunaona hii uchaguzi ikikunja hii hospitali itapotea. Kwa hivyo tunaomba serikali itumalizie hospitali juu hata wagonjwa wetu wako na shida sana sana, wakigonjeka ni kutoka hapa wanaenda Karandi, Karumandi, Katugura, na pia tuko na shida tafadhali.
It will help us in service delivery to our clients. That is, currently we don't have a laboratory and we find it difficult maybe to in management of clients, such that we send them out to maybe in private